Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo.
Yep.
Baba Levo na yeye bwana ameweza kuibuka na lake kuhusiana na gari ya Diamond Platnumz.
Simba.
Hii gari inahangaisha watu.
Hatari sana. Na tunaona wanaanza kupingana, lakini anayepinga ni mpingaji wa Diamond ambaye ni Mwijaku. Lakini hawa timu yake Mondi wenyewe wanasema ndinga ni mpya na imeletwa na ndio mnavyoiona hii kama ile.
Mwijaku anasema
Ile gari lile limenunuliwa limenunua dola 50,000 kutoka kwa mtoto wa Bakhresa. Kwa maana yake sio mpya kama watu wanavyosema, kama wanavyosema timu yake. Sio mpya, ile ndinga ilikuwepo hapa Bongo.
Imefanyiwa update tu.
Imerekebishwa tu, ikabadilishwa baadhi ya vitu, ikawa na plate number nyingine, Rangi za kutosha pale, mara ma platinums nini.
Imepigwa rangi pale za kuzidi.
Kwa lakini hiyo ndinga ni ya mtoto wa Bakhresa, sio ya Mondi mpya.
Sasa Baba Levo bwana, yeye baada ya kuona maneno amekuwa ni mengi sana, amekuja hapa na kusema kwamba gari ya Diamond ni dola 650,000 sawa na bilioni 1 na milioni 500 za Kitanzania. Risiti zipo, asanteni.
Kwamba risiti
kusema kwamba nisikilizeni mimi, hao wengine ni wapotoshaji tu. Gari mpya Diamond ni bilioni 1.5. Mambu wanyie.
Mambwamwe. Kwa maana yake kwamba yani yeye ndo anajua ukweli.
Anasema nisikilizeni.
Wale wengine watu ni wapotoshaji. Wale wanasema si milioni 700, tumeona 740. Kwa wakina Jema Odako wanasema kwamba ni dola elfu ngapi ilikuwa?
Laki tatu na ishirini.
Laki tatu na ishirini, ambayo ni sawa na milioni 740 za kibongo. Akasema huo ni uongo. Baba Levo anakuambia hao ni waongo, mimi ndo najua ukweli. Ni dola 650,000, Kwa hiyo ni sawa na B 1.5. Ndo pesa.
Kwamba hadithi njoo, uongo njoo, utamko leo.
Masudi Brown, Sudi Brown huyo.
Sudi Brown huyo. Sudi, Baba Levo akaja akasema mtajamba moto.
Mwaka ni wenu.
Akasema kwamba kunywa maji mengi na hiyo hangover yako.
Ayonde hangover.
Huyu mwingine anasema kwamba sawa ni ya Diamond na yako ni shilingi ngapi brother?
Kwako Baba Levo anaulizwa, sawa hiyo tumekubali. Je, wewe ya kwako ni ya shilingi ngapi? Yeye anasema bosi akipata na mimi nimepata. Kwa maana yake bosi akishapata, maana yake atasema kwamba sivi zile gari ndogo ndogo msitembelei. Kwa Baba Levo utakuja kuchukua ile gari yangu ile ni waga ni Prado, ile ni waga ni Range ile ya Mondi.
Ya V8 ile.
V8 ile. Nikuta kwa Baba Levo utakuja kuchukua ile ndinga moja unatumia na wewe. Maana sisi nimeshahama kwenye hizo gari za Mjapani. Ni kwenye magari kama haya, magari makubwa.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema Baba Levo, aibu mwanaume mzima kusifia mali za wanaume wenzio. Vipi kuhusu wewe? Vyako viko wapi? Fyu, mbwa wewe.
Sasa nimekosea nini jamani?
Baba Levo washapata muaho, wakamwambie Makonde anunue kama hilo kama ataweza.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Shanga Harmonize ananunua kitu kikubwa zaidi ya hicho. Zaidi ya maelezo.
Huyu mwingine sasa kwamba Baba Levo tena kama huyu Sudi Brown huyu ana muhaho sana, sijui kwa nini anateseka hivi. Kwa sababu kwamba Baba Levo sio watajamba, watajinyea kabisa. Kwa sababu kwamba Sudi Brown ye, hivi ni kweli unaumia kwa mafanikio ya Diamond kiasi hiki? Kucomment tu inaonyesha jinsi gani huna akili, pumbavu wewe. Huyu mwingine anasema kwamba Sudi Brown ye, alafu na wewe unakuwa na akili bwana. Kila siku ni kubishana na Diamond tu. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo upo sahihi kabisa, mambwa hayo yatajijua yenyewe. Huyu mwingine anasema kwamba wataunguza boxer zao za Kariakoo. Kwa sababu kwamba Sudi Brown pumbavu, tulia mbwa wewe, kama inakuuma onesha yako. Jambo mwingine anasema kwamba Watanzania tunaona mazuzu kweli kweli. Leo wamekuja na trend mpya. Pia Nandy sijui ndio hiyo haisapotiwi hapa tena du.
Kwa maana Nandy ana EP yake, lakini Diamond anakuja na kitu kingine. Na watu wanaamini kwamba Diamond kile anachokifanya baada ya kitu fulani. No, ilikuwa ni juzi kipindi Killy wa Harmonize katoa ngoma. Alafu Harmonize ikaonekana kuna Yule mdada ambaye yuko South Africa ambao wanadai kwamba ni Diamond ni mtu wake.
Ameposti picha ya Diamond.
Akaposti ya Diamond anasema kwa hiyo wanafanya hivi makusudi ili wazime ngoma ya Kili. Mbona mnafanya hivyo? Lakini watu kila kitu anachofanya Diamond inahisi kama vile anafanya kwa ajili ya kuzima kitu fulani. Asivi akaposti hiyo watoto wanaenda kupata ice cream Masaki ndani ya kitu kipya, ndani ya ndinga mpya. Anasema wanataka kuharibu kuizima EP ya Nandy. Jamani, muziki kama unaenda unaenda tu, haina haja ya kuzima.
Mambo mazito.
Utazimwaje na mtu ambaye hata yani labda atumie tu kampeni ya kwamba jamani ule wimbo ni mbaya msifanye kineki, labda ndio kusema anazima, lakini kuposti mtoto aenda kula ice cream sio.
Mwingi sasa kwamba mtajijua wenyewe. Ripoti kutoka kwa Lokole ni milioni 740, Nikki Mastori ni milioni 950. Muhaho unawahusu.
Kwa kila mtu ana bei yake.
Sasa hapa tunaamini nani?
Juma Lokole 740 na wakina Jema Udaku wote 740, ila Baba Levo anakuambia wale wengine wote msiwaamini, mniamini mimi na listi zipo. Hatari sana.
Mwingi sasa kwamba ndio maana hatupigi kura. Timu Diamond mna majigambo sana. Wenzenu wakinunua magari ya bei ndefu. Kwamba wenzenu wakinunua magari ya bei ndefu, Google News ndo inatangaza. Yeye anatangaziwa na Baba Levo. Mnachosha kweli kweli.
Anapenda tu Baba Levo, unajua yeye anasimama kama vile yani yeye anasimama kumsemea Diamond kwamba hicho kitu kwa ili muamini kwamba bosi wangu ana pesa, kanunua mpaka gari la bei hii. Yaani kuaminisha watu kwamba Diamond ana pesa. Wanaosema kwamba ana pesa, muache kumlinganisha na watu wenu.
Sasa kwamba yani anunue gari la bilioni 1 alafu eti alafu kwamba alafu azidi kupanga. Anasema hebu wacha matango poli bwana. Kidogo hapa ameandika kitu ambacho sicho. Kwa huyu hapa anasema kwamba yani anunue gari la bilioni 1 alafu aendelee kupanga.
Kwamba lakini shaitolea ufafanuzi karibia mara 10 hiyo swala. Halafu na ile nyumba yake inauzwa bei hiyo hiyo. Ile nyumba ambayo amepanga Diamond inauzwa 1.5 B. Na kwa anauza milioni 1500.
Yeye ameona ni bora aendelee kupanga anunue gari ya gari.
Anunue gari, Kwamba hiyo sio kama anashindwa kununua hiyo nyumba, lakini mimi nakuaminisha kwamba mimi naweza kununua nyumba, acha ninunue gari kwanza la bei hiyo ambayo nauza hiyo nyumba yako.
Hiyo pesa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nilishangaa hujaposti mpaka muda huu. Kwa sababu kwamba wasije wakapata muaho. Kwa sababu kwamba Pro Max katika ubora wako.
Umeshaelezea. Nani wa kupinga? Wewe ndio umeshasema hiyo gari na bei hiyo. Lakini Baba Levo si kwa Kigoma au?
Kwa sababu kwamba
Kwani umeshaenda Kigoma au bado wako mjini? Sasa festival kesho.
Watakuwa Kigoma.
Watakuwa Kigoma au?
Mwingine sawa kwamba kwa hiyo tukusaidieje? Kuna muda unajuaga kuchafua hali ya hewa pimbi wewe.
Sasa hapo si nilikuwa nataka niulize sasa listi kazitoa wapi kama atakuwa Kigoma, kama listi anazo. Na Baba Levo na mambo.
Labda ametumia WhatsApp.
Kwamba hizo hapo ndo nimenunua kwa bei hiyo. Haya bana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.